Chagua kwa makini. Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Kwa wakati mwingine unapochagua mtu sahihi wa kuambatana naye, anaweza akawa na shida ulionayo. Angalia mwenzako. Mwambie mtu sahihi. Mwambie tu mtu sahihi katika NjiaYaMoria anaweza akawa na shida kama wewe. Daudi anamkimbia Sauli, si ndio? Anategemea watu wakuja pangoni kumsaidia. Watakuwa vizuri kwenye hela, watakuwa hawana madeni, watakuwa hawana uchungu. Ila walioenda pangoni wakati yeye anahitaji msaada, walioenda pangoni, Biblia inasema ni watu 400, na walikuwa wa aina tatu: watu wenye dhiki, watu wenye madeni na watu wenye uchungu. Kwa unaweza ukawa unatafuta mtu wa kukusaidia katika NjiaYaMoria, unatafuta mtu ambaye yuko vizuri, mtu ambaye hana shida. Unashangaa anayekuzunguka ana shida kama ya kwako. Kwani wewe hujawahi kuona mtu anakuja kwako kukuomba msaada wa tatizo ambalo na wewe unapitia?